Sijakuelewa.
Asa kaka, si ungegaa tu pasu kwa pasu.
Afadhali ya hivyo.
Jamani, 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 naomba samahani kidogo. Mali ya watu tutagawana pasu kwa pasu. Sasa huyu mwenye mali yake tunampa dhambi jamani. Alinogi lo.
Labda mimi niseme hivi. Kwanza kabisa Bwana Msisiri, nashukuru Bwana Msisiri kwa uaminifu wako wa kumtumikia mwenzako hadi leo hii kumletea kibanda kwa niaba ya mzee. Labda sasa nikushuhudie tu kwamba kwa uaminifu na kwa wema uliotenda, nami naahidi kukufanyia uaminifu na kukutendea wema, na ninaahidi kukulipa zote za Sekela mpaka
Nitashukuru, nitashukuru.
hata
Asante sana.
hata hawa ndugu zangu hamna tatizo, mtaendelea kukaa hapa. Leo hela ndio nimeandaa ndani ya siku mbili zitakuja kukaa hapa, tuendelee kuuguza mgonjwa huyu. Labda
Antileta maji ya kunywa.
Sasa maji ya kunywa kama kazidiwa si bora apeleke hospitali.
Baba mdogo, yote dawa zake anazotumia.
Tuondoke. Tuondoke. Pumbavu.
Jamani, acheni abakini hapa.
Unasemaje wewe bwege? Sikiliza, sikiliza mzee mwenzangu. Nakuheshimu na naomba uniheshimu. Huyu sio mtoto wako. Abaki hapa kama nani?
Ni mwanangu lakini
Mwanangu huyo liangalie kwanza mijicho kale bano la mlango.
Dada, huu muziki niachie mimi kama la vivo cheza kwa vivo nitaumaliza mimi huu muziki. Wewe unataka kuambia vipi? Halafu isitoshe ndugu yangu, wewe si muuza dagaa. Umefanya fitina umemnunua kaka yetu.
Unajifananisha mimi. Wewe ndio.
Wewe sasa tujui.
Sijui hilo kijicho kaa chula la mwanangu.
Umehangaika mashariki na magharibi umemnunua kaka yetu. Leo ukipata mtoto tuondoke.
Wewe twende.
Sasa nasema vipi mzee mwenzangu? Utaula kwa chuya kwa ujua kwa Huyu ni mtoto wetu sisi, huyu hakuhusu bei wala te, hakuhusu kikebe wala kitumeni.
Ziki ziki zako huko. Baba mtu endeni na nyie, mbona mnaongea sana, chaneni naye huyo Mungu atamlani.
Pumbavu mkubwa wewe. Alafu na kumaingi, wajiseme vijana na kumaingi. Tuondoke. Tuondoke wewe mpumbavu wewe. Sekela. Sekela nitakufumua wewe. Tuondoke, mtu gani unaurugana mwanga mkubwa mchawi fitina wewe. Macho mbona mbona mbona.
ama kweli
Unajifanya leo dali kweli?
naamini kabisa shetani sio jitu dude la ajabu, labda lina mapembe, lina jicho moja, lina meno makubwa. Kumbe Mungu ametuumba miongoni mwa sisi binadamu nusu ni binadamu, nusu ni shetani. Mashetani ni wale wasiomjua Mungu na wale wanaomjua Mungu ndio binadamu kamili.
Unaona size kadi zake?
Sina.
Kisha onga buku. Yaani baada ya kutumia sisi bange tuendelee kuvuta unampa dem buku.
Nilikwambia.
Mimi nataka nimwagize maembe yalo wigo kwa ajili ya juisi.
Mimi nilikwambia.
Babu huyu.
Mimi nilikwambia ujue, si umeona?
Eti unahonga buku.
Unaona wivu. Hakuna kitu kama hicho.
Nini mpe na soda, mbona nyinyi ni manunu ya sigara?
Umeona? Si nilikwambia after.
Asante.
After nilikwambia unamtetea hapo. Hata kumpiga mimi sigara.
Bwana mshikaji wangu boya kweli. Yaani katika maboya naye ni boya.
Nilikwambia.
Hivi kwanza nisikilize. Lakini kwanza ametoa sharti uoe. Alafu pesa anakukopesha. Hebu naomba ukae kwanza chini unisikilize. Sikiza nikwambie kauli mwanangu. Babako alimwoa mama yako akafariki. Akanioa mimi bado mdogo wala sikukataa. Naelewa kwamba kuoa jambo la heri kabisa. Umenielewa?
Baba.
Tena unachekesha sana kabisa. Wewe kuzeshana. Mbona unajiona bado mdogo sana?
Sijala kuna wote mama.
Kijana gani mwingine unahitaji wewe?
Mleta dada mpaka kusumbua hapo. Sasa kama kelele nini unakosa amani.
Sikiliza. Wewe unakuwa na maana sana. Kabla hujafanya kazi ndio babako mwenyewe unamuelewa. Na hizo pesa sio kama anakupa, hizo pesa anakukopesha.
Unipa pesa mpaka ndio machungwa. Ila nenda nani?
Babako hujamzoea. Mimi naenda zangu.
Sawa mama.
Hivyo nilivyokuambia.
Sikia basi. Sio chungwa sana. Sikiza basi. Ingia sana. Si mambo enda tabando mama bwana.
Baadaye.
Ehe. Mzee Mkude. Kipi ambacho kimepungua labda? Lakini vipi wateja kwa sema vizuri sasa? Siku hizi kama siku tena imeshafika sasa. Kwa hiyo nadhani Sekela, Sekela, Sekela.
Be? Ah, baba. Shikamoo.
Mara
Ya, shikamoo. Ndio mimi hata
mama ndio wewe Sekela au labda macho yangu?
ndio mimi hata hujakosea. Za siku.
Salama. Vipi tena nakuona na beseni ya machungwa hii?
Wanauza machungwa, mananasi. Ndio umekuta hata nishamaliza.
Shule umemaliza Sekela?
Shule.
Eh.
Hii biashara yangu nafanya muda mrefu sana sasa hivi kidogo. Karibu chungwa moja.
Hapana mama, hapana.
Chukua.
Usihofu mama yangu. Babako mdogo yupo.
Mdogo shangazi wote wapo.
Wote wapo. Nitakuja jioni.
Ah, ila kwa duka lako.
Ya, ni dukani kwangu hapa.
Oh, hongera.
Asante.
Nzuri.
Wewe hapa mwenzangu nashirikiana naye.
Ah.
Yaani kama sipo yana.
Wewe. Haya, asante. Karibu nyumbani.
Haya, asante nitakuja.
Karibu sana. Haya. Asante.
Haya.
Kwaheri mama.
Haya.
Haya.
Huyu msichana babake
Kata rufaa ya kifo napotokea mbele ya Mungu, na mimi ningekata rufaa, rudishiwe wangu niliyempenda hapa duniani, lakini nimeshindwa, sijui nifanyeje.
Ama kweli mnafiki yamekuwa yasiyo.
Ina maana gani? Tafadhali nakuomba. Nakuheshimu na mimi uniheshimu. Hapo ulipo unafanya yako na mimi niache nifanye yangu.
Mimi Mola
Wewe vipi, mbona saa hizi shuleni?
Unasema hivi wewe una matatizo na walimu wako wanapata shida. Sisi twende shule kama wazazi wanavyofanya. Sisi ndio tunasoma, sisi wanafunzi. Ina maana leo sisi tumegeuka wanafunzi wazazi, si ndio?
Hapana.
Mimi sinyanyui mguu wangu huu niende shule. Ninafuta nini? Kinachonipeleka shule mimi kitu gani?
Angalia macho yako. Ha? Hiyo mijicho yako hakusumbui sana. Hivi una haya?
Alafu isitoshe dada, mimi nataka nijue. Tunafanyaje katika hilo? Kwa sababu gani mpaka sasa hivi mimi hapa kishanivuruga? Haya masuala ya ada mimi mahesabu nga akili mwangu hayupo kabisa. Tunafanyaje katika hilo nafikiri?
Ha? Tufanyeje wewe una hela sasa?
Mdogo. Mzee Jengua kuna siku alisema kwamba anaweza akanisaidia ada, labda tungemuomba mzee Jengua.
Mzee Jengua, hivi wewe mtoto una tamaa sana wewe. Una tamaa kubwa wewe. Utabakwa nakwambia. Hizo siri zako kusema kuzibeba tu juu juu, kila mtu akakutambua wewe una ziki. Eh? Sasa nakwambia, ole wako nione umetoa hizo ngwala zako.
Nini mipango imekaa vibaya mamangu. Hali imekuwa jua linawaka kali kweli kweli. Tena mtu mmoja ndio aloniharibia mipango yangu. Unajua sema dalali bwana hatuaminiani. Mimi kuna mtu nimempeleka nikamuonesha nyumba, bwana hii hapa tafuta mtu. Tunapeana riziki, ikipatikana tunagawana. Mwenzangu kamchukua kimya kimya akampeleka tena akapiga pesa. Mimi ilibidi nitumie pesa sana. Saba laki. Na nilipanga hiyo nikipata tu nije kumaliza deni. Lakini ndio hivyo mambo yamekuwa sio sokoni.
Lakini babangu, nilikuona juzi unapita pale.
Wapi?
Nilipita kwa pale nikakuona.
Mimi
Hadi kuna
Sawa.
Dada nini? Dada nini?
Sasa sikiliza hapa sasa. Usitoe hela, usitoe hela.
Natoa.
Usitoe hela dada. Dada mimi nitakuumiza.
Nimekwambia tugawane. Uniumize nini?
Dada mimi nitakuumiza. Sijawahi kushindwa na mwanamke.
Haya, tugawane. Nini?
Nataka tugawane.
Ndio.
Nikuze swali hili moja. Mimi na wewe tuanzishane lini nani?
Ah, mimi kama sio kusupport ningekataa pale.
Aha. Sasa kwa taarifa yako. Wewe utabakia mwanamke, mimi nitabakia mwanaume. Na ninakuapia kwa mafata ya kwa Mungu. Nitakachokupa ndio uridhike nacho.
Thubutu, gawa hiyo hela nione.
Eh?
Toa hiyo hela tugawane.
Haigawiwi hapa.
Kwa tunagawana hapa.
Haigawiwi hapa.
10,000 ya nini?
Mambo mengine tuangalie baadaye. Na kingamuzi kipo. Unaona chaneli zote? Si? Eh?
Si kaya wizi, shilingi ngapi unauza?
Ah, wewe sio ya wizi. Nipe 70.
70.
Eh.
70,000 simepata mpya.
We, duka gani?
Mpya kabisa napata.
Mama. Usinidanganye. Nenda Kariakoo, nenda Manzese, si Tandika, si wapi, hupati. Kwanza hii uikuti dukani hii, nimekwambia mtumba hii.
Yaani hapo tufanye tu, yani tufanye kama tunasaidiana. Sema shilingi ngapi?
Bana, usinitishie nyao, umesikia? Usinitishie nyao kabisa hii TV hii. Sio kwa kwanza, mimi nina uwezo kwenda kuuza sehemu yoyote. Sema nikaona kwa sababu kitu kizuri mpe ndugu yako, ndio maana nikawahi hapa. Sasa tuachane na hayo. Wewe unatoa ngapi?
Yaani mimi labda nikupe 20,000.
Unasema?
20,000.
Hizo dharau za biashara hizo. TV toka lini nikauza shilingi 20,000? Au ndo kwa sababu ipo mkononi? Hebu jiangalie bwana Mama Amina bwana, acha ubahiri huo. Tumia hela ikuzoee. Sasa kumbe kitu gani ndugu? Sasa sikiliza. Wewe hii kwa wewe nipe 60.
60? Yaani hapo mimi sikiliza kwambie, labda nitakuongeza 30,000. Yaani nitakupa 30,000.
30.
30,000. Labda nyingine baadaye.
Anyway, sikiliza, inaonekana wewe mnunuzi. Fanya kitu kimoja sasa. Kwa wewe, kwa sababu wewe ni wangu. Alafu nakuheshimu, alafu najua kwamba mimi na wewe hatuzuliani damu damu. Wewe sema Mama Amina. Mama Amina. Mama Amina wenyewe kwa kweli. Sasa sikiliza. Hii wewe nipe 40. Yaani hapo sipunguzi wala sizidishi.
40,000. 40,000 tutakuwa tumemalizana kabisa.
Haina shida kama ukiweza kunipa 30 leo, kama 10 nyingine una basi. Au ukiwa na yoyote basi.
Basi kwa, wewe nikupe.
Hapo.
Wewe kiboko. Hii hapa.
Ah. Sadakta. Mambo si ndio haya bwana. Kwa hiyo shida.
Ile sije ikawa ya wizi.
Ah, wewe ya wizi wapi bwana, kitu mwenyewe kabisa quality hicho.
Yenyewe ishaliwa na panya hapo.
Basi hamna shida bwana, mimi naondoka sasa, usi.
Basi sawa.
Hamna noma.
Ila sije ikawa ya wizi.
Ah, hamna we.
Unajua tena.
Wizi.
Mimi leo sikubali. Yaani sikubali yule mzee akanitambua.
Nakwambia twende, nikwambia twende, twende ndugu yangu, twende twende, twende bana, twende.
Yaani yule yaani hivi anakuja ananitapeli. Mwanamke rahisi rahisi anajua hivi pesa za mtumba hivi.
Twende huko huko. Huko twende. Usijali ndugu yangu, twende.
Yaani leo nitakachomfanyia yule mzee nikimkuta.
Una hasira naye mimi mwenzio.
Hivi anajua hela mimi naokota. Hela mimi naokota.
Bwana.
Yaani nakwambia wewe
Atanijua mimi eh?
yaani wewe shoga yangu wewe acha. Yaani atanikoma leo.
Kwa hiyo unanitumia sasa hivi.
Dada pesa.
Eh.
Nakutumia utachukua hela.
Si ndio kwenye 200,000?
Hapa hapa.
Kwa hiyo sasa sikiliza, nitolee fanya na hela kutolea ili nitumie yani. Ili isipungue.
Yaani fanya haraka, ninachotaka hapa ni hela yangu.
Namba simu.
Hapa nikutumia utachukua hela.
Namba simu 0.
Nafidia. Sichukue hela nusu, nachukua hela na fidia.
0.
Dada, wewe subiri.
9 12.
Amenikimbiza. Unajua kukimbia? Yaani ninachotaka ni hela yangu.
9 12.
Leo sielewi.
22.
Tulia hapo hapo. Ehe. TV iko wapi?
Bwana TV nyumbani.
TV nyumbani haipo na ndio maana nakuuliza TV kila siku nilikuwa nimeifunika na kanga pale. Leo TV si TV umepeleka wapi?
TV unajua ni mbovu. Mimi nimepeleka kwa fundi.
Sawa, natambua TV mbovu na umeipeleka kwa fundi. Kwa nini umepeleka kwa fundi hujanishirikisha? Unaichukua TV unaipeleka kwa fundi. Umepeleka kwa fundi kivipi kwanza? Mimi natambua kwamba wewe TV utakuwa umeiuza.
Mimi sijaiuza TV dadangu, nimepeleka kwa fundi.
TV umepeleka kwa fundi wakati nyumbani umeme hatuna. Alafu utaipelekaje kwa fundi?
Umeme kitu gani bwana? Wakati wote pale sisi hata kwa jirani tunaweza tukaazima, tukaenda tukaangalia taarifa habari siku moja moja. Tatizo liko wapi?
Wewe kakaangu muongo. Kwa sababu wewe mimi najua hela huna mfukoni. Leo hii umepata hela ya kununua soda mpaka unakuja hapa unakunywa kunywa soda tu.
Sasa shilingi 1000 ndio inakurukaruka kama hivi.
Shilingi 1000 wakati nyumbani unga hamna, wewe unakunywa soda shilingi 1000.
Mbona unatamani hela dada yangu? Hapa kwenye biashara za watu mbona haki ya Mungu nakwambia dada, mimi
Sio biashara za watu. Subiri kwanza.
dada mbona hivi bwana tunataka hivyo.
Tulia. Sio hapa.
Dada, lakini mbona hivi wewe unatufikirisha bwana dada yangu bwana.
Nakuuliza nini? Nyumbani unga hamna. Wewe unakuja hapa unakunywa soda shilingi 1000. Soda unaipeleka wapi? Wewe unategemea na nini pesa? Polisi. Sasa kwa taarifa yako, wewe umekimbia. Kimbia hiyo kwa yangu utaipata nyumbani na soda na mimi nakunywa.
Pole sana dada. Mbona maji vipi?
Haki ya Mungu. Kaka hii dodo. Dodo iko dodo kwenye shina la mwarobaini. Ndio naye.
Haya basi.
Bwana mzima kaka. Shikamoo.
Marhaba mzima.
Bwana uzima ndio hivyo wa demani. Uzima wa demani bwana.
Ndio.
Ama kweli riziki ya mtu ipo katika mikono ya Mungu.
Kweli kabisa.
Karibu sana.
Asante. Nimekuja hapa ndo nimekuta hali ya dada. Lakini nimekuta dada anaumwa bwana.
Huyu mtu anaumwa. Unajua anaumwa? Ana siku 15.
Wewe siku 15 mtu namuulizia anasema hospitali tena.
Yaani mpaka sasa hivi ni mashariki ya Kati.
Unajua siku hizi tunatumia madawa hospitali. Lazima apelekwe hospitali aangaliwe vipimo kwamba kinachomsumbua nini. Sio madawa ya hospitali. Anyway, sawa, hilo tutashughulikia. Lakini kikubwa nilikuwa nauliza Sekela amemaliza shule au anaendelea na shule?
Sekela.
Kamaliza.
Sekela anasoma. Ana juhudi. Yaani ana juhudi ya shule kweli kweli kaka.
Sasa labda ni kuna kitu kimoja ambacho ningeomba. Sekela ni mwanetu sote. Lakini na mimi pia nilikuwa na hamu. Nilikuwa na hamu mimi na mamake. Angalau na sisi tukae naye siku mbili tatu tucheze naye. Kwa hiyo kama tutakubaliana hapa basi nitakuita kesho jioni, kesho asubuhi au kesho jioni nimwache ajiandae tuje kumchukua.
Kwa hilo ngoja dada. Sikia kaka. Anamtaka Sekela kakae naye nyumbani. Sikiliza kaka bwana. Mimi mwanaume wako sawa.
Ndio.
Na mimi ndugu yako. Kwa hilo halina shaka. Unajua kwa nini? Wewe ndugu yetu. Wewe ndugu yetu bwana. Yaani wewe ukimchukua huyu kwenda kukaa naye sawa sawa na tumekaa naye sisi. Kwa hilo ondoa shaka kaka limepita. Alafu kidogo tu kwa mnipunguzia kidogo.
Basi Sinkala sindikize. Mimi nadhani
Kesho nakuja.
Yeah.
Baadaye. Au kesho nije mimi.
Hapana.
Sasa sikiliza kaka. Ukija kaka, ukinikuta mimi utatoa hela kwanza kwa sababu yani ina maana kwamba hela ni mwanamume. Kwa leo ukinikuta mimi kama sipo mimi, lakini mimi nitakusubiri kesho.
Ah, wewe subiri kesho. Wala usiogope.
Ila sasa ndio hivyo sasa.
Ah.
Laki hiyo angalau.
Hamna tatizo.
Unajua kuna vipimo nini kule hospitali.
Kweli kabisa.
Bwana. Dada.
Wala ile show nimeiona mimi kule. Nikaambia mwanangu najifanya hapa na huko. Hiyo ndo habari ya mjini.
Kwa hiyo dada ulikuwa unaiti? Ah, wewe sikuwezi.
Sasa ndo wetu.
Huu mwaka wetu. Yaani sikiza nikwambie sasa. Hapa kimsingi tumeshapanga dili. Leo katoa hii mimi naihifadhi, kesho akileta 150,000 tunahifadhi afu tunaifanyia malengo.
Wewe huyo unahifadhi. Unahifadhi. Wewe huyo. Unakumbuka siku ile kule? Sio dada.
Wewe si ulikuwa unauma lakini. Dada si ulikuwa unauma. Toa, acha hela.
Bamdogo. Bamdogo nini mnagombana?
Itakuwaje chukua hela sio kwa wanaume, kwa nini kwa hela na wanaume wewe?
Anti, mnagombana nini lakini bado
Sikiliza nikwambie kitu. Hebu shika hiyo hapo.
Sikiliza.
Chukua hiyo hapo utaishia hiyo hiyo.
Shilingi 10,000.
Hiyo 10,000.
Kwani 30 wewe ulikuwa unauma?
Sio malizo hiyo hiyo inakutosha jiangalie hilo.
Mimi nashangaa huyu ana tamaa ya pesa huyu mshangazi yako huyu. Mimi nitamuua yule. Yaani kwa hela mimi sina masiara yake Mungu mimi nitamuua yule.
Una lolote nakwambia hiyo hiyo ndo yako. Wewe unafanyia.
Sasa vipi? Wewe leo tutakula na shangazi yako. Mimi siwezi kwa 30 nichukue shilingi 10,000 mtoto wa kiume. Upumbavu.
Kwa unajua shangazi yako. Pia anaambia
Jana. Shinda jana. Karibu Sinkala, karibu. Karibu. Nadhani wewe mama sio mgeni. Karibu, karibu kwenye kiti. Mke wangu.
Nini hapo? Lakini unanililia. Ndani kuna msiba?
Pana kichwa kinaniuma.
Haya. Kichwa kinaniuma mama. Sisimi humu ndani hapa kazi tu. Asiyefanya kazi asile. Umeelewa? Sasa ongoza ukamaliza kazi zako.
Naomba nisaidie leo.
Hebu naomba nisikilize. Hivi Sekela. Ukiniangalia mimi juu mpaka chini. Naweza kuwa mamako mzazi mimi? Au mamako mdogo? Wewe sikiliza nikwambie. Unisikilize vizuri. Tena sana. Huwezi kuwa na mama kama mimi. Hebu toka katika macho ukafanya kazi zako. Unanielewa unielewi? Sawa. Toka kwenye kazi zako. Sema nini? Toka. No. Nanilia nimefiwa hapa mimi. Hakuna.
Vipi si ombi langu?
Wewe Ayubu wewe, nisikilize tena kwa makini na leo iwe mwanzo na mwisho kuniita tena kunieleza upuuzi kama huu. Unajua vizuri mimi siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini?
Huna hadhi na mimi.
Na kasoro gani kwani?
Ujijui, ujitambue.
Kwa lipi sasa?
Wewe si muuza kamali, si mchezesha kamali, mpiga debe, utakuwaje na mimi wewe? Pisha usinisumbue.
Mbona ulikuwa unauza matunda wewe dada, wewe unaringa? Ulikuwa mchafu mchafu tu muuza matunda. Nenda huko.
Sekela.
Kwenu wapi? Kwenu wapi? Mama, kwenu wapi? Kwenu wapi? Wapi? Unapajua? Unapajua? Njia unaijua? Pole. Basi. Pole basi mama. Pole mama. Nani mkono peleka huko mama. Hivyo.
Toka hapo kipande.
Sekela. Sekela.
Vipi mwanangu? Vipi bwana huyu binti?
Habari yako kwanza.
Habari yangu nzuri.
Habari yako.
Habari yangu salama tu. Mbona hivi?
Huyu binti mimi nina kazi yangu ya kuuza samaki. Sasa niko katika mihangaiko yangu ya kuuza samaki. Kama linaangalia hivi, huyu binti anavuka barabara. Sasa gari ikakosa kosa. Kwa hiyo kwa ujanja wake akawahi kukimbia. Sasa alipokuja kudondokea ni kwenye mtaro wa barabara. Basi nilikuwa peke yangu pale, nikamwahi. Kumwahi nikakuta mguu huu umepinda. Sijui ni wa kulia au wa kushoto. Wa kushoto. Sasa utanisamehe mzee mwenzangu. Na mimi pia nina uchungu na maana mimi pia ni mzazi. Nikatumia ukatili wangu kumnyosha mguu. Nikamvuta akapiga kelele sana, lakini nikamnyosha mpaka mguu umekaa sawa. Bila kufanya hivyo, sasa hivi angefika mguu umevimba uliteuka. Basi nikamchukua nikasema twende zetu nyumbani tusaidie. Nikamsaidia, nikamleta.
Mzee mwenzangu, kwanza pole sana.
Asante sana.
Maanake mvua inanyesha, lakini umetumia ungwana wa kumleta binti yangu mpaka hapa.
Na
Mimi sina cha kukulipa, Mungu ndo anakulipa.
haina tatizo. Na kingine ni kwamba tulikuja kweupe tu, tuko tunatoka huko. Sasa Mungu naye bwana ana mambo yake. Tunafika kwenye kona kuja kwa mvua ilipotokea ndio maana tukalewa.
Pole sana.
Asante sana. Sekera. Hapo
Sasa bwana, kazi unifanyia kubwa sana.
Ndio.
Huyu isingekuwa wewe, pengine kwa angeokotwa na wahuni akafanywa mambo mabaya mabaya, lakini wewe umemleta mpaka hapa. Mimi nakupa bwana hii hela na
Asante. Zawadi huwa haipokelewi, huwa haikataliwi. Lakini pia nilikuwa nimeipokea. Ila nairudisha tena. Hapana.
Hapana.
Kweli kabisa.
Mimi nimeridhika.
Hapana. Mimi nimeshapokea. Lakini na mimi pia nakupa. Mimi pia ni mzazi. Na mimi pia na watoto. Linaweza likaja kutokea. Nawe wangu kamsaidia. Wote ni wanetu hao. Kweli. Na mimi ili niweze kuwa na furaha, naomba pokea kwa roho moja.
Kwa hiyo umeridhika.
Nimeridhika kweupe sana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli. Asante sana. Lakini mimi siko radhi bwana.
Hapana, rizika. Rizika kwa kweli. Na Mungu ana shani yake.
Ila mimi kama hivi unavyoniona ndugu yangu, naumwa.
Pole sana.
Nikitoka ndani hapa kama mwalimu.
Pole sana. Mimi naitwa Jengua Bendume Madebe.
Ndio hapa nilipomfahamu.
Na unaweza kuniambia babako ameacha mali gani au vitu gani unavyofahamu wewe?
Mali
Ufahamu unachokiongea? Sina kuuliza.
kipindi tunakaa hapa ndani, mimi, baba, ba mdogo na Aunt K, sisi wote tulijua mali zote ni za baba. Lakini cha ajabu kipindi baba anafariki aliweza kumuita mzee Jengua na kumkabidhi hati zote miliki. Na sijajua kama kuna vitu vingine.
Na unaweza kuniambia ndugu zako wanaishi wapi? Au shangazi wako na mjomba wako?
Ba mdogo na anti wanaishi Vingunguti.
Oh. Haya, siku njema.
Mke wangu. Kuniuliza swali kutokujibu kwako ndio kitu kilichokufanya ukasirike mpaka uamue kuja kwako kwenye ngazi.
Sikiliza nikwambie Mr. Jengua. Tena naomba usikilize kwa makini kabisa. Nimeongea na Sekela ameniambia habari zote na siri zote kuhusu hii nyumba pamoja na mali zote. Eh? Wewe ulichukua kitu gani kuniambia?
Labda nikwambie kitu mke wangu. Kabla hatujahamia hapa mke wangu, nilikueleza siri zote. Lakini naamini kwamba ulishasahau. Labda leo na nafasi ya kuweza kukueleza tena kwa mara ya pili. Ni kweli kabisa kwamba hii nyumba, magari pamoja na maduka ni mali yangu. Lakini sasa biashara yangu mke wangu naifahamu ni ya kuuza samaki. Hivi leo nafikiri watu wangefikiria vipi kwamba huyu mtu anauza samaki akaweza kujenga jumba namna hii, akawa na magari namna hii, akawa tajiri namna hii. Lakini sasa kwa sababu Msisiri alikuwa ni rafiki yangu, naye alikuwa mfanyabiashara kidogo, alikuwa anajiweza, nikamuomba nifichie siri hii aje kukaa hapa mpaka pale mimi nitakapokuwa tayari. Lakini kwa bahati mbaya kabla sijawa tayari, akajisikia kupata umauti. Akanikabidhi na kunirudishia mali zangu, na ndipo hata ndugu zake walipoondoka kunipisha mimi nije nikae hapa mke wangu. Hata wewe mwenyewe mimi nakuuliza, kwa biashara ninayofanya watu wajue kwamba mimi nimejenga na mautajiri namna hii. Hivi unafikiri watu pamoja na serikali wangenifikiriaje? Na hata mimi labda nikwambie kitu mke wangu, kitu kimoja kwamba Sekela mimi namhesabu kwamba ni mwanangu, na nimemtoa kwao anakoishi kwa babake mdogo na shangazi yake, kwa sababu maisha anayoishi anateseka. Lakini swala la kumchukua Sekela kumleta hapa ni kulipa fadhila za marehemu baba yake kwa kunitunzia hizi mali. Ningemlipa nini mzee wa watu amefariki kabla sijamlipa fadhila zake? Sasa fadhila za kumlipa Msisiri ni ya kumlelea na kunitunza mwanawe. Ndio maana nasema kwamba Sekela mimi ni mwanangu.
Naomba nisikilize. Nafsi yangu inaniuma sana. Nakosa raha, sipati usingizi. Ndio maana hata nitoka kule ndani nikaja kukaa hapa. Sina budi au jinsi ya kugombana mimi na Sekela. Na nafsi yangu inauma kwa nini nilikuwa namchukia Sekela. Nilipojua ukweli, nimeona nisimchukie Sekela na nisimuone kama mke mwenzangu, kwa kuwa tayari nishajua ukweli. Lakini ni kitu gani kilikufanya ukaweke hiyo siri moyoni? Usiniambie mimi mkeo pamoja na mwanao Kaude.
Ni kweli Kila kitu kina wakati.
Unawezaje kukaa na siri muda mrefu moyoni mwako?
Ni kweli kabisa mke wangu, kila kitu kina wakati. Nilijua itafikia wakati nitawaeleza siri. Hilo limenifanya Sekela nimuone mwanangu kumzaa mimi mwenyewe, na ndio wema ninaolipa. Sijawahi kumlipa baba yake mshahara yote zaidi ya kumtunza nyumba yangu. Kwa hiyo wema wangu ninaolipa kwa mwanao. Malizika.
Nimekusikia na nimekuelewa.
Twende tukale mke wangu.
Asante mume wangu.
Takulia. Mke wangu ninavyokupenda na yaani naomba siku zote kwamba nikifa mimi na wewe ufe.
Inata cheers hatujagonga.
Chai ya nini wakati tunakunywa pombe hapa?
Nimesema cheers jamani mume wangu.
Cheers ndio nini?
Kwani wewe hujui? Au hujasoma ndo mambo ya samaki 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 samaki.
Ndio biashara inakulea.
Lakini leo nimefurahi umenitoa out. Lakini mzee Jengua, unajua mimi mtoto simuelewi kabisa ndani ya nyumba yetu.
Na
Si Sekela.
kwa nini?
Maana maajabu. Hajawahi kutokea katika nyumba yetu. Amekusanya maganda yote ya matunda kaja kumwaga sitting room. Sio kwa na maana gani?
Lakini mke wangu, una uhakika kwamba yeye ndiye aliyeweka au kwa sababu unataka kuongea unaongea tu?
Na uhakika 100%. Tumekaa na mwanetu ndani hajawahi kufanya vitu hata siku moja. Toka amekuja ndani ya nyumba hii Sekela imekuwa ni shida, nyumba ni shida na matatizo kama hivyo unavyoona. Ndio hivyo.
Mke wangu, nahisi unachanganyikiwa.
Mimi nachanganyikiwa.
Ndio.
Wala sichanganyikiwi na ukwambia ni haki kabisa na kweli ninachokuambia. Tunalogwa mchana mbuzi wanakula majani. Alafu unachekelea. Shauri yako.
Sikiza nikwambie. Nahisi kwamba umeshalewa. Na kama umechoka kukaa hapa, twende zetu.
Mimi nalewa mapema siwezi.
Twende zetu bwana.
Lakini unajua
Sikiza nikwambie. Siwezi kukaa sehemu yenye starehe alafu mtu anaanza kukoroga akili yangu, unaelewa?
mzee Jongo, sikiza nikwambie. Unajua atakuloga wewe, mimi kwangu haniwezi.
Na hayo sio maneno kuzungumza hapa.
Sasa tunataka tuzungumzie wapi?
Na sipendi muone mtoto wa watu. Acha afanye kama atakavyo. Kwani wewe maganda alivyokaa hapo sitting room sio wapi? Umeshindwa kuyatoa?
Sekela. Sekela.
Ni nani?
Mikaude.
Kaude unataka nini lakini sasa hivi usiku wewe?
Fungua nikwambie.
Sitaki kwa Kaude, ukiendelea mimi unajua nitamwambia baba wewe.
Sekela, mambo gani saa hayo? Kuna kitu kizuri nataka nikwambie, fungua.
Sitaki, sitaki bwana.
Sekela.
Nitamwambia baba, wewe umezidi sana.
Hivi wewe kaka Linogi, tumepanga nini? Tumeongea nini hapa, unafanya nini? Mtu mzima wewe unacheza mziki hivi una haya eh? Tumeagana nini? Mimi nimekwambia nini, wewe ukafanya nini na hapo unafanya nini?
Dada, mimi nina mambo mengi kichwani hapa. Hebu nikumbushe kitu gani tulichoongea ndani mimi na wewe?
Mtu mzima huna taibu. Tumeongea nini mimi na wewe? Kwa hiyo tunakula mawe hapa.
Eh? Kumbe hilo. Ah, sasa mimi nifanyeje?
Ufanyeje nini? Si ufanye maarifa wewe kama mwanaume au?
Hatuna mkataba huo. Nimeshakwambia kwamba mimi taa yote nimekopa, kote nimekopa. Na maduka yote mimi nadaiwa ya mtaani. Mzee Bakari ananidai, mzee nani Chande pale ananidai. Haya, niende duka gani? Ndio maana nikakwambia sasa hivi zamu yako wewe ndio kakope, mimi naona aibu.
Za mlango la kuhusu nini?
Wewe ndio kakope.
Ha? Ukakope wewe ulete hapa tukae tupike tule.
Mbona unielewi dadangu wewe?
Hivi unazeeka na mimi vyote lakini akili huna hata robo.
Sikiliza. Mimi sina akili.
Ndio.
Dada unaanza kunipanda kichwani. Madharau sipendi. Jeuri sipendi. Matusi sipendi. Tambua kwamba mimi ni kaka yako, mpumbavu wewe.
Hata kama.
Aha. Nimeamini. Sasa hiyo jeuri yako na ndio maana uolewi. Mimi nashangaa. Yaani dadangu wewe, umri uliokuwa nao huo toka usichana wako mpaka hapo unapofikia. Yaani hapa sijaona barua. Licha ya barua sijamuona hata huyo mshenga kuja hapa. Alau hata mimi nikaitwa shemeji shemeji, angalau nikapata matumaini. Hilo sijaliona. Jeuri ndio inakuponza. Wewe sura kasoro wewe.
Ishi hapo hapo. Naona unanitukana sasa. Aya, nikuulize na wewe. Toka lini wewe nishamwona wifi? Umeoa? Na mpaka hapo ulipo unazeeka na mimi hiyo. Kila hata siku moja sijasikia hata mtu kuja kugongea dirishani. Ukaniambia mimi hujaolewa, hujaolewa, nakwambia mimi sijaamua, tukiamua hata leo ninaolewa.
Kwa hiyo unashindana na mimi.
Habari ndio hii.
Uliona wapi jiwe ikashindana na nazi? Nazi haiwezi kushindana na jiwe. Mimi ni jiwe, wewe ni mwanamke. Alafu mwanamke hapangiwi.
Mwanamke au sio bwana hana maamuzi ya kusema kwamba mwanamke anaamulia kuolewa, mimi ndo naamua kuoa. Kwa hiyo mimi bado nipo kwanza, nikiamua nitaoa, sio wewe.
Na mimi nakwambiaje?
Wewe unahangaika mitaani kuta huko, mara umevaa fadhili, mara umepaka wanja huu.
Na mimi
Yaani huna chochote unachokifanya kazi hapa. Yaani mimi nashangaa, hii gharama inaonikuta kutokana na nini? Wewe na wenyewe unaweka usiku kwa sababu huleti shemeji humu ndani. Kazi yako kuta unanitegemea mimi na kazi gani dada?
sasa kwa taarifa yako nakwambiaje, mimi ndio nikitaka kuolewa naolewa hata asubuhi ya wa nani?
Nani?
Wa kumekucha.
Wewe huyo.
Wewe huna lolote na huna wa kumuoa wala nini. Wenzio wenye mvi kama wewe wote wana wenzao wametulia nyumbani kwao. Haya wewe.
Bado nipo kwanza najipanga. Na haki ya Mungu wakati wote nikitaka kuoa na hata leo.
Nani wa kukubali wewe na mimvi yako? Wazee wote kila mmoja kashajipanga na mwenzie. Wewe huna.
Unamchekea nani baba?
Hiyo.
Wewe alafu wewe.
Una lolote.
Sasa kwa taarifa yako leo utakula jeuri yako.
Haya, mzigo unampa nani? Kila siku nikilalamika vitu vyangu vinapotea ndani, matunda mume wangu. Haya, unapeleka wapi? Na huyu ndo nani? Sina kuenda Sekela.
Kuna nini kwani?
Unampa nani mzigo?
Ha, dada. Habari za leo.
Sawa,
Mara baba za nyumbani. Hajambo Inogi.
Ajambo.
Kuna nini kwani mke wangu?
Namshangaa Usekera. Matunda ndani yanaisha, vitu vinaisha na mpa. Mimi simjui ni nani. Anakuja nyumbani kwangu bila hodi.
Aha.
Atakaje uchochoroni?
Sikiliza basi. Huyu ni shangazi yake Sekela. Baba yake Sekela na huyu baba mmoja mama mmoja tumbo moja.
Nani?
Ni shangazi yake huyu.
Shangazi yake anakaa uchochoroni?
Habari za masiku.
Salama tu kaka.
Hainogi ya jambo kweli?
Ajambo yupo.
Ah, sawa sawa. Ah, mimi nadhani jambo dogo. Huyu ni mke wangu. Ni ya, hebu hili jambo dogo. Kwa nini mke wangu wenze na nini? Haya, shika. Siku yote mtakapokuwa mnahitaji chochote mnaweza mkaja, sawa eh? Ah, na hii pia itawasaidia. Saa yoyote muda wote mtakapokuwa mna shida mnaweza mkaja. Sawa eh? Mimi naweza nikaja nyumbani kesho kesho kutwa. Kishindikana tena mnaweza mkaja.
Asante kaka, nashukuru.
Tafadhali mtakapokuwa na tatizo njooni. Sawa, Sekela.
Haya.
Usindikize shida kwa nani?
Asante.
Eh? Salimia bwana. Mwambie siku mbili tatu kama asipokuja yeye basi hata mimi naweza nikaja.
Haya. Haya kaka.
Haya, asante.
Usikia wewe? Ina maana usikii?
Be.
Shikamoo. Shikamoo. Mimi na tumeonana skuli. Shika. Wewe fanya. Utakuwa kwenda nani? Na. Uko unafanya kazi gani hapa? Sasa chochote tutasema.
Muda mrefu hatujapata mjukuu sisi, mbuzi watatu.
Ni kweli.
Mwanetu pekee.
Unaleta mbuzi baba?
Ah.
Afu mimi napenda kula. Naweza nikakufunika hata wewe mwanamke dunia nzima.
Ah. Acha bana basi, hebu muelezee babako bwana.
Niambie.
Baba, unajua nini? Mimi mwenyewe nimekaa nimeamua kweli nimekosea na hiyo mimba. Lakini pia katika wanawake ambao nimewaona, mimi mwanangu namzungumzia Sekela.
Eh? Unasema nini? Hivyo una akili timamu kweli? Yaani wewe kunitoa mimi mtu mzima kuniweka hapo kuniambia habari ya kuoa, kuniambia habari ya kuoa. Yaani wewe umekosa wanawake wote ukatafuta takataka Sekela. Hivyo una akili timamu wewe?
Mke wangu.
Wewe.
Kwanza geuka kauli yako ya kumwambia Sekela dada yako, Sekela mpumbavu sio dada yako. Geuka kauli yako.
Sasa ni kibaraka sio binadamu huyu.
Nisikilize basi.
Yaani mimi mwanangu amuoe Sekela?
Nasema hivi, wote tumeumbwa na Mungu.
Ah. Ah.
Mtu awe kilema, mtu awe mlemavu aina yote, tumeumbwa na Mungu. Wewe kitu gani kizuri ulichompa Mungu ukamhonga kutengeneza kama mzuri namna hiyo? Na kwa kauli sio nzuri kuweza kumwambia binadamu. Kwa nataka nikwambie, Sekela ni dada yako kama mtoto tumbo moja.
Sema.
Sekela ni dada yako.
Ina maana mtoto wa kumzaa mwenyewe.
Tena sikiliza.
Pasu. Subiri ulisemaje?
Yes,
Haule. Kwa ndo Sekela, si ndio?
Hapana mama.
Hapana mama, kitu gani? Nilimpa kazi ya kufua Sekela au wewe?
Mama, nimeamua nimsaidie Sekela, yeye yuko jikoni anapika.
Wakati mimi nampa maagizo Sekela, ulikuwa hapa uko? Sasa ukuona mimi wewe? Kwani mtuma Sekela si ndio mtoto wa kike? Hiyo tabia yako umeniuzi leo.
Nisamehe.
Umeniuzi?
Nisamehe.
Nini?
Samahani, kuna wageni.
Wageni wa nani? Wa kwako, sio wageni wangu. Mimi sina ratiba wageni nyumbani kwangu. Mgeni gani anakuja bila kunipa taarifa? Anakuja mgeni mgeni anakuja kwangu ghafla ghafla. Ondoka naongea na mwanangu. Nimesema naongea na mwanangu, wewe vipi?
Mama.
Wewe vipi? Mimi sina ratiba wageni. Wewe una ratiba wageni? Au ndio kidogo tamani?
Nimekuja hapa
Ashasema babake mdogo na shangazi yake. Mimi wananihusu.
sawa mama, tukawasikilize, labda mmekuja na taarifa yoyote.
Wewe unaongea vitu gani? Na siku hizi unanipanda kichwani.
Hapana mama.
Kaudi. Eh?
Twende mama tukawasikilize.
Twende. Kuongea nao Sekela.
Utamalizia kwamba nipige sasa. Nipige sasa.
Shemeji.
Nipige.
Taratibu taratibu. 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 Taratibu.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu nini? Hebu mwekee chini. Na ukileta mtu.
Taratibu. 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 Taratibu, taratibu. Taratibu. Taratibu.
Subiri. Subiri kwanza, mimi naona shagogo. Haya ngoja sasa. Hebu wewe mama, hebu tuelezeni ukweli. Imekuwaje huyu mtu? Mbona mnatuharibia mambo, mnatuharibia mambo yanaharibika ukubwani, imekuwaje? Imempata nini ndugu yangu?
Sisi tulikuwa katika mihangaiko yetu tukamkuta huyu mzee ameanguka. Katika kuanguka ikabidi tumsaidie, tumpeleke hospitali. Lakini amekataa kata kata. Hataki kwenda hospitali. Amesema tumlete nyumbani. Na nyumbani sasa tupajue, ndio ametuelekeza.
Hebu wewe mama sikiliza kwanza. Sisi ni watu wakubwa wenye akili timamu. Sawa? Msifikiri watoto wadogo. Na huyu ni binadamu. Sio mnyama ujue.
Sasa tukamuuliza mzee.
Ngoja kwanza wewe. Huyu sio mnyama ujue huyu.
Tumuulize, anaongea.
Inawezekana isije mkamgonga huko mnatuletea hapa mtu ambaye mmemgonga mnakuja kujitetea hapa.
Hapana, muulizeni.
Hapana baba yangu, hatujamgonga na gari. Naomba labda mngemuuliza mwenyewe kwa sababu anatamka.
Pressure.
Amesema kwamba katika kuuliza ana pressure.
Pressure.
Pressure ndio iliyomwangusha.
Pressure.
Kwa hiyo tukaona tumsaidie tumfikishe nyumbani. Sidhani kama tumefanya vibaya.
Basi mama amesikia bwana. Shukrani. Mzee ugua pole bwana.
Asante. Asante.
Utapona, Mungu atakusaidia utapona.
Poleni.
Asante.
Mungu akijalia kesho tukipata muda tutakuja kumuona.
Pole sana. Pole sana.
Nendeni bwana, mambo yashaharibika.
Mama, mpeleke hospitali.
Mimi ninaposhangaa kama huyu mgonjwa kweli, kwa nini wasimpeleke hospitali alafu wanamrudisha hapa sasa?
Mama.
Hizi mikosi jamani, mikosi gani wa mwaka huu jamani?
Leta briefcase.
Briefcase. Briefcase.
Si umesikia nimesikia tena? Eh? Mbona mgonjwa
Sekera mwanangu. Shika briefcase. Shika briefcase.
Sasa mimi nawaza kama humu kuna hela bora icholewe nusu, apeleke hospitali nusu itafanya mambo mengine.
Hivi unachoongea unaongea kitu ambacho una hakika nacho? Au unakurupuka tu kuongea?
Hapana.
Unaona aliye mgonjwa unaongea habari gani za kijinga kijinga?
Hapana. Mke wangu, mwanangu, Sekera, na wote mliopo hapa, lazima niseme ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ah.
Mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwanangu Sekera, hicho kibegi kina dokumenti zote za mali zote. Marehemu Msisiri baba yako alikuwa na thamani kubwa sana. Kabla hajafariki alikabidhi hizi mali nizilinde: magari, nyumba, maduka, mashamba yote. Na leo nakukabidhi rasmi Sekera mwanangu, hizo mali zote ni mali zako halali, wewe ndio mrithi halali wa hizo mali.
Mume wangu unasema?
Baba Sekera ndio mrithi halali.
Kulieni mume wangu. Kulieni mume wangu.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Mwanangu, ukiona hivi ni alama ya kifo.
Mama.
Sekera mwanangu, Sekera mwanangu, nakukabidhi rasmi mali zako, wewe ndio mmiliki halali wa hizi mali.
Beba.
Nyagua!
Baba.
Nyagua!
Leteni maji.
Nyagua!